Pete na kwenda kukufanya kitoweo na kwenda kula macho yako kama tenge hayo.
Kumekucha sasa, itabidi muendelee na safari na msiwe na wasiwasi wala uoga, kwa sababu popote mtakapokuwepo na mimi nipo kama mlinzi wenu. Mimi acha nikaendelee na majukumu mengine katika himaya.
Vipi sio?
Nimeota ndoto. Kimungu amekuja akawa anatutishia.
Hiyo ni ndoto tu ya kawaida na haina ukweli wowote. Tunapaswa kuondoka sasa hivi.
Zizo, msiniogope. Mimi sio adui yenu. Nahitaji niwape msaada, kwa sababu Kimungu akiwaona mtakuwa hatarini.
Chite, ni msaada gani ambao unahitaji kutupatia sisi?
Naombeni mnifuate.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Amani iwe kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia.
Samahani mjomba, sijui nimemkuta Kidawa.
Kidawa kwa sasa yupo. Kulingana na matatizo yanamkumba mara kwa mara, nikaamua nimhamishie himaya ya pili.
Ina maana hatarudi tena?
Kidawa kwa sasa hatarudi tena kwa sababu Kidawa si mvumilivu wa maneno ambayo hapa na pale, kukozana na bwana Kimungu, mara akapewa tatizo hili, kesho hili, kesho kutwa hili. Nikaona akizidi kuendelea hapa yatamkuta makubwa zaidi.
Basi sawa mjomba, acha mimi niende.
Mwanambwigu.
Na kwako pia. Chite, vipi? Mbona usiku sana?
Dizonga, kuna kitu nataka nikwambie, lakini naomba usimwambie mtu yoyote.
Sawa, unaweza kusema.
Zizo alimtorosha Siwa katika himaya hii kwa sababu Kimungu anamtafuta Siwa kila sehemu, ila kwa sasa wapo kwangu nimewahifadhi.
Hapa sasa ndo nimepata jibu. Ndio maana nienda kwa Zizo na sikumkuta. Unaweza ukaenda.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Afadhali nimekuona Pepeyo.
Kulikoni?
Hivi unafahamu kuwa yule binti uliyemhifadhi nyumbani kwako anashirikiana na Kimungu sasa?
Anashirikiana naye kivipi wakati Kimungu si mtu mzuri? Isitoshe yule binti kuwa alipotoka ametoroka utawala wa kimabavu na kuingia katika himaya hii.
Mara kadhaa wote wanamuona yupo karibu na Kimungu, na hili jambo kila mwanahimaya analijua.
Ila lisemwalo lipo, na kama halipo basi laje.
Pepeyo, hili jambo limeshakuwa. Kwa hiyo uamuzi ni wako, kumuhifadhi au la.
Sawa Kivumbi, nitalifanyia kazi.
Kwege,
Amani kwako Mwanambwigu.
na kwako pia. Kwege, kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani hiko?
Hivi una taarifa kuwa yule binti aliyopokelewa na mjomba wako Pepeyo anashirikiana na Kimungu?
Hapana, mimi sifahamu. Alafu nitaaminije maneno yako unayoongea wakati wewe mwenyewe ni kibaraka wa Kimungu?
Hapana, mimi kwa sasa sishirikiani na Kimungu. Nimeamua niwe mwenyewe tu. Alafu yule binti ameamua ampe nguvu Kimungu, na kwa sasa Kimungu yupo kwenye msako wa kumtafuta Siwa. Hivyo basi, akili kichwani mwenu kuendelea kuishi naye au kuto kuendelea kuishi naye.
Amani kwako Mwanambwigu.
Kitunzi, sina haja ya salamu yako. Wewe unajua fika kuwa mimi na wanaimaya wote tunamchukia Kimungu. Iweje leo hii wewe unashirikiana naye?
Hapana mjomba.
Hakuna cha hapana. Ina maana wanaimaya wote wakusingizia wewe? Na kama ushirikiane naye, kwake unafuta nini? Na ukizingatia wewe ni mgeni katika maya hii.
Bora mjomba ulivyorudi. Hata mimi nilikuwa napitia kwenye kipindi kigumu kutokana na tabia za Kitunzi ya kushirikiana na Kimungu. Nilikuwa sina amani kabisa.
Lakini mjomba, ni hadithi ndefu.
Sihitaji stori ndefu. Kitunzi, kuanzia leo hii sikutaki nyumbani kwangu. Ondoka. Toka! Toka!
Bora iwe hivyo mjomba, maana atatuletea matatizo hapa nyumbani kwetu.
Nimeshamtimua. Yule hatufai kabisa kuishi naye hapa.
Poleni sana kwa matatizo aliyowakuta mpaka hapa mlipofikia. Zizo, umefanya maamuzi ya kiume sana kumtorosha Siwa mbele ya mikono katili ya Kimungu.
Kawaida Dizonga, ila tuna safari ndefu sana, kwani mpaka sasa tumeshauchokoza moto.
Kweli kabisa Zizo, Kimungu anamtafuta Siwa kila sehemu. Hivyo ni lazima tufanye kitu ili tumsaidie Siwa.
Ni vyema tukamtorosha usiku huu kumpeleka himaya ya jirani.
Nakubaliana na nyinyi kwa kuwa Kimungu ana lengo la kumuua kabisa binti Siwa.
Hapana, mimi siwezi kwenda popote. Nahitaji kulipa kisasi kwa mauaji aliyofanya Kimungu. Pia nahitaji kuikomboa himaya ya Mbwigu.
Siku zote kidole kimoja hakiwezi kavunja chawa. Siwa, na kuahidi vita hii hautopambana peke yako. Tutapambana mpaka tone la mwisho la damu. Sawa?
Sawa.
Acheni mimi niende, mbaki salama. Zizo, kuwa mwangalifu na Siwa.
Binti, umefuata nini muda huu?
Kuna jambo haliko sawa kwangu.
Jambo gani hilo?
Pale nilipopewa hifadhi nimefukuzwa. Kwani Pepeo amechukia baada ya kufahamu kuwa mimi nashirikiana na wewe.
Hivi huyu Pepeyu ananitakia nini mimi? Anawezaje kukufukuza mtu muhimu kama wewe? Nitamfanya kitu kibaya sana.
Sihitaji umuue wala kumzuru. Maana bado kuna mpango nataka niutimize.
Mpango gani huo?
Najua hizi ni mbinu za kijana mponyaji. Anataka kuniondoa kwenye himaya. Hivyo basi nataka nifanye kitu.
Unafikiria kufanya kitu gani?
Nataka kuwagombanisha Kivumbi na Pepeyu ili kumwaminisha kuwa alichokiamini sicho.
Kwani bado unafikiria kukaa kwa Pepeyu?
Ndiyo, nina mpango. Ili mpango wetu uendelee, lazima mimi na yeye tuwe mbalimbali. Ila tukiendelea kuwa karibu hivi, kule mpango hautafika mbali.
Sawa. Nami nina mpango wangu. Nafikiria kwenda kwa chifu nikaitishe kikao. Nataka nimuumbue hadharani yule binti nyoka. Kila mtu ajue yule ni nyoka.
Hapana. Usiitishe kikao mpaka mimi mpango wangu ukamilike.
Sawa. Mimi nakusikiliza. Maana nina kiu ya kuwabandua. Unaweza tukaenda.
Kimungu, mpaka sasa hivi naona mimi sikuelewi. Kwa sababu mipango yote tushaipanga twende kwa chifu ili tukamshawishi yule binti aondoke. Lakini mpaka sasa hivi naona kuna ukimya mwingi. Ni nini ambacho sisi tunakifanya?
Mwakalinga, kuna mipango mimi nimeipanga, hivyo haina haja ya haraka sana.
Mipango yenyewe mipango gani isiyokamilika? Mipango hewa kila siku tunaipanga. Alafu kila siku ndio hili hili tunaloongea swala hili, lakini kukamilika halikamiliki. Kimungu, hivi si ushenzi huu, si upuzi huu? Hawana umeshaanza kuogopa.
Mwakalinga, unanitusi sio? Unadhani mimi ni mwoga kama wewe? Nimekwambia nina mipango yangu. Mipango ikamilika, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Hivyo basi tunatakiwa tujiandae na ushindi kwenye mikono yetu. Umenielewa?
Sawa. Acha tu endelee kuonyesha tuone panapovuja.